Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Sports Club Fans TV ambaye unatufuatilia. Mimi naitwa Hamis Jayara Mpema mwenye majina ya Kibrazil. Naanza kwa kukuambia kwamba ardhi hutoa madini, lakini kuna tafiti zinasema kwamba watu ambao wanavaa miwani wanatoa madini ya fikra. Niko na moja kati ya mchambuzi wa EFM na ETV, GEOFF Lea. Niko naye hapa kwa ajili ya kuweza kupiga naye story mbili tatu. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya. Lakini unaweza kuingia Google Play Store kwa ajili ya kupakua Simba Fans App kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za timu yako. Nikwambie tu kwamba mshtue rafiki yako ya kwamba Simba Sports Club Fans App tunafanya yetu na tupo kwa ajili ya kuweza kukupa faida kem kem kwa ajili ya michezo. Tunazungumza na wadau mbalimbali. Endelea kuwa nasi mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya neno. GEOFF Lea, habari yako?
Safi, inakuwaje?
Shwari kabisa, maisha yanakwenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi nazo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu anawezesha kila kitu.
Sawa kabisa. Tumekuja kuzungumzia sports, michezo kabisa, lakini pia tumekuja kuzungumzia klabu ya Simba. Tukianzia msimu huu wa mwaka 2022 23, Simba amefanya usajili na baadhi ya wachezaji tayari wamekliki katika kikosi, lakini kuna baadhi ya wachezaji imeshindikana kidogo kuonesha uwezo wao, lakini walipotoka walifanya vizuri. Kama mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya soka, nini ambacho unakiona katika swala hili?
Of course kwanza mimi nakubaliana na wewe kwamba kuna wachezaji ambao wamesajiliwa. Overall ukikiangalia kikosi ambacho Simba imesajili ni kikosi kizuri overall. Yani angalau ile 50% ambayo unahitaji kwamba inaanzia kwamba ya 50% anakupa mchezaji mwenyewe kupitia kipaji chake au kupitia kile ambacho anaweza kukupa, na nyingine inakuwa imebaki kwa kocha and the other inakuwa imebaki kwenye vitu kama bahati na Mwenyezi Mungu atakachoamua. Sasa I don't know nini kinatokea behind the scenes, labda kwenye viwanja vya mazoezi, lakini mimi lawama zangu zinaweza zikaangukia zaidi kwenye benchi la ufundi kwa sababu pale ndio kuna kocha, pale ndio kuna assistant, pale ndio kuna match analyst, na hawa ni watu ambao wanatakiwa kuwa responsible kwa kumwandaa mchezaji kuwa tayari kucheza mechi, lakini pia wanakuwa wako responsible kwa maana kwamba wanawajibika kwa ile match day selection, yani kuchagua timu katika mechi. And sometimes unajua pasipo kuonekana kwamba nadharau kazi ambayo kocha anafanya, lakini I have a feeling kwamba sometimes rotation haifanyiki kwa kuzingatia aina ya mechi ambayo inaweza kuwa suitable kwa mchezaji. Yani unajua wachezaji wana characters tofauti, wana uwezo tofauti. Kwa hiyo si kila mchezaji anaweza kuwa mchezaji sahihi kwa kila mechi. Kuna mchezaji labda umri umesogea, alafu mnakutana na mechi ngumu, let's say kwa mfano against Azam, and wewe kama kocha lazima ufikirie kwamba huyu mchezaji kwa kile alichonacho anaweza kunioffer kitu cha faida kwenye hii mechi au anaweza kunioffer kitu ambacho hakitokuwa cha faida kwenye hii mechi. Kwa mfano unaweza kuwa na mchezaji ambaye ana umri umesogea, labda hayuko dynamic, hana pace ya recovery, labda akiwa ameshapitwa. Ziko mechi sahihi kwake, it doesn't mean kwamba hawezi kukupa kitu, lakini maybe sio mechi against Yanga, maybe sio mechi against Azam, maybe mechi against Mtibwa ambayo unajua kwamba utashinda bao 5-0. Ukishinda 5-0 inamaanisha hii ni mechi umedominate kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo you can get away with mchezaji ambaye labda umri umesogea, ambaye unamhitaji kwenye timu yako, ambaye labda acheze mechi nyingine, maybe anacheza mechi hiyo. Kwa hiyo I have a feeling kwamba labda kocha hajang'amua vya kutosha kwamba ni mchezaji gani ni mpange kwenye mechi ipi. Of course you have wachezaji kwa mfano kama 7 mpaka 8 ambao watakuwa ndio favorite kwenye mechi panga pangua, lakini kuna wengine ambao watakuwa wanakuja na kutoka. Na hapo ndio mahali ambako I feel kwamba benchi la ufundi bado lina kazi ya kufanya, kwa sababu kuna baadhi ya mechi naangalia, unamwangalia mchezaji and you have a feeling kwamba huyu labda mechi nyingine ingeweza kumfaa kuliko hii. Kwa hiyo mimi naamini katika usajili ambao Simba imefanya, lakini sometimes pia kuna poor team selection, team selection ambayo labda haizingatii au mchezaji mmoja anaweza kucombine na mchezaji mwingine. Kwa mfano I feel kuna games ambazo Moses Phiri anaweza akaanza kama central striker. I feel kuna games ambazo anaweza akatokea pembeni ukamweka mtu kama Boko. Kuna games, kwa mfano mechi dhidi ya Yanga, let's say. Hii ni mechi ambayo ilikuwa sio sahihi sana kwa Phiri kwa sababu alikuwa exposed kwa attention ya mabeki moja kwa moja. Kwa hiyo as a coach, kwa mfano mimi ningewaanzisha both Phiri na Boko kwenye ile mechi, knowing kwamba Boko atachukua attention ya mabeki and then kutakuwa na mashimo kwa ajili ya huu mwingine kupita, umeelewa? Kwa hiyo kuna game nyingine ambazo unaweza ukaenda na front 3 ya Okra pamoja na huyu Sako pamoja na Phiri. Maybe unaweza ukamuingiza Kiombo hapo pia, kwa maana kwamba atapata nafasi nyingi kwa sababu ya shughuli zitakazokuwa zinafanywa pembeni na watu wengine. Kuna games ambazo hauna proper defensive midfielder. Joash Onyango can play defensive midfield. Mohamed Ouattara can play defensive midfield. Sio kukariri tu kwamba akiwa hayuko Mzamiru then you don't have somebody ambaye anaweza akacheza kwenye hiyo sehemu. If you don't have huyu jamaa wanamuita Putin siku hizi.
Sadio Kanouté.
Yes, Sadio Kanouté. Unakuwa unabaki maskini tena kwenye midfield. No. Me, I believe with the right coaching, with the right maelekezo ambayo yanatoka kwa kocha, a lot of player can play in different roles ambazo wanapangwa na wakatoa kitu. Kwa mfano kulikuwa na pengo kwenye midfield ya Simba kwenye game dhidi ya Azam, pengo kubwa sana ambalo lilifanya pakawa panapitika tu katikati pale. Lakini coach kwenye bench alikuwa na Mohamed Ouattara, why not use him kama defensive midfield? Pase mtu ambaye kazi yake itakuwa kukabana na wale midfield ili Azam wasifanye shughuli zao katikati ya uwanja pale. Kwa hiyo mimi naamini Simba wamesajili kikosi kizuri. I just have an issue with the way timu inavyokuwa selected na the way ambavyo combinations zinatengenezwa. Hata huyu kwa mfano Nelson Okwa, good player. Simba wanakosa mtu wa kucontrol game from deep. I believe anaweza akawa adapted kucheza eneo la deep midfield, akawa paired na watu ambao ni destroyers. Kazi yake yeye ikawa kuchukua mipira na kuiadvance kwenda kwingine, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kupunguza watu, lakini is a good passer pia. Kwa hivyo bench la ufundi la Simba bado lina kazi ya kufanya. This team is a team full of good players. Bench la ufundi lina kazi ya kufanya.